Yo, it's me bin_Yusuf 23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe tuweze kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. Sasa bwana, leo niko nalo jambo kabisa, jambo muhimu, jambo ambalo baada ya Mwijaku kufanyiwa mahojiano kuhusu bwana mkubwa Marioo, aliongea vitu baadhi kwamba yani hakufaa kufanya kile alichokifanya. We remember that hivi karibuni kulikuwa kuna masuala ya kampeni na katika hizo kampeni wasanii mbalimbali walikuwepo. Sasa Marioo alitoka pale, alikuwa akizunguka baada ya kutoa show. Sasa katika kuzunguka alikuwepo Chidi Benz pamoja na Diamond Platnumz wakisalimiana katika gari. Nitakuwekea hapo video utapata kujionea. Baada ya kuwa wanasalimiana, Marioo wakati anapita anaelekea kwenye gari yake akamwona bwana mkubwa Diamond Platnumz, kutokana na heshima aliyokuwa nayo na kumheshimu mkubwa ambaye kamzidi kimuziki kwa kila kitu, ambaye amemkuta akaamua kwenda kumsalimia. Sasa kitu kama hicho, we know that Mwijaku always amekuwa na vita na bwana mkubwa, yeye anamuita Mwambino always, kila kukicha yeye ana vita naye. Sasa ile kitu baada ya kuulizwa vipi, akafunguka mambo mengi sana na kusema kwamba ile issue aliyoifanya Marioo ni kujishusha. Kwanza msanii unatokaje kupiga show alafu unazunguka zunguka tu unazurura zurura, that's not fine. Hata meneja wake nani wake wote hawafai, wanatakiwa aachane nao, kwa sababu walitakiwa wao ndo wamuongoze direct kwenda kwenye gari, kwa sababu msanii ni branding. Ngoja kwanza nikusikilizishe alichokisema Mwijaku, then we will come back and finish.
Nikajishusha. Yaani Marioo, mimi nilimwambia Marioo kuna sehemu hawezi kukua zaidi hapo. Atakuwa mwimbaji. Lazima kuna matendo meneja yake. Yule meneja yake naye anaitwa nani meneja yake? Kinimbi, Ginimbi naye inatakiwa naye ajivalu, amfukuze meneja.
Meneja nini?
Meneja, nisikize, huwezi kumwacha msanii wako anatoka anashuka kuperform, unamwacha anazurura zurura kama watu wanauza uduvi. Yaani pale kuwa na security moja kwa moja anamwelekeza kwenye gari. Wamuone Harmonize anavyofanya, Harmonize Alikiba anavyofanya. Yaani kunakuwa na mtu anakuelekeza moja kwa moja. Chiko anafanya kazi nzuri sana kwa Alikiba. Chiko sasa ndio yani anapofanya kazi nzuri tunaweza tukampa nafasi aliyokuwa anaitumia Aidan tukampa. Msanii akitoka moja kwa moja unamwelekeza kwenye gari. Msanii unazunguka, yani unakuwa kama chawa. Yaani Marioo pale alivaa nafasi ya kiatu pepe.
Marioo anaonyesha heshima.
Huwezi nisikize, pale upo kwenye brandi. Upo kwenye brandi, kuna watu zaidi ya 10,000 pale. Upo kwenye brandi, lazima utangaze brandi yako. Umetoka upo kwenye gari, nyosha mkono. Uko safi, umeenda zako. Kwani wangapi mmemsalimia bado uko safi? Lazima uonyeshe brand yako. Unapoenda tena umuite mzee, umejishusha unamfuata kwenye gari. Who is he?
Mzee vipi?
Mzee.
Heshima.
Nisikize jamani, tofautisha heshima na kulinda brand yako. Vitu viwili tofauti. Mimi hapa siwezi kumleta shobo Mwambino. Nimemzidi kimaisha. Moja kwa nimemzidi kimaisha. No, yeye vitu vyake vingi kashare. Labda mzidi kama kuimba na mimi naimba, hujasikia kashatapata. Hujasikia kashatapata. Yaani kanizidi vitu gani? Moja kwa moja. Kwa hiyo mimi yani lazima ulinde brandi. Brand yako lazima uilinde. Mfano kama kampuni ya Jeruti leo. Mfano kampuni ya Jeruti. Jeruti haiwezi kutoka kwanza kusema jezi zetu zimesambaa. Ile lazima uheshimishe brand.
Hapo anatakiwa Marioo itakiwa nani amwite mzee au kati ya Diamond au
Upasi kuna kauli hutaki kuzitoa, ungeinua mkono. Hakuna wasanii walianza muziki wakiwa wadogo, sio wazee. Yaani pale ibidi asalimie hivi. Wewe unasema kama Mr Blue ni mzee au Dully Sykes ni mzee. Walianza muziki wakiwa wadogo, wewe bado uko nani na Chingwea. Kwa hiyo unahisi wale ni wazee, sio wazee, ni wadogo. Mfano wewe na Mr Blue, pengine wewe mkubwa, Mr Blue mdogo. Inawezekana kwa sababu alianza muziki akiwa mdogo. Bado hata baadaye hajaanza. Kwa hiyo wewe unahisi kwenye kichwa chako ni mkubwa, sio mkubwa. Mr Blue ni msanii mdogo sana.
Marioo kashusha brand.
Kashusha brand vibaya mno na kuitengeneza brand yake, kumleta kwenye competition na Mwambino, asahau kwenye maisha yake. Mwambino akiwa anaenda kwenye show, kuna vitu anapaka mkononi na usoni. Mwambino akiwa anaenda, nisikize, Mwambino akiwa anaenda kwenye show, Mwambino akiwa anaenda kwenye show, kuna vitu anapaka mkononi na usoni, lazima avipake. Na ndio maana wasanii wengi wakiwa wanapanda stejini wanakuwa kama mashetani.
Anapaka
Mkononi na usoni anapaka.
nini?
Sasa siku nyingine nitakwambia anapaka. Na kama utafuatilia kabla, nisikize, kabla hajaenda, angalia Mwambino akatoka, kuna mtu alikuwa anamshika nywele, kuna kitu alikuwa anakiingiza.
Lengo anampakia nani? Mashabiki Mwanasheria unaye?
Hujajua. Mimi nimetaja Mwambino, mimi nitajaje? Mwambino, kuna mtu alisimama nyuma ya kichwa ya Mwambino, anampaka kitu, anamchomeka kitu nyuma.
Wewe kama ufanye wewe unafanya kama unajua.
Msichukulie poa. No, mimi nafanya, kwa nini sikatai? Sio ushirikina, unaruhusu mizimu ya kwetu ifanye kazi.
Sasa kosa lake nini?
Unapotea. Sio kwa kosa sasa, kwa sababu ni upo kwenye competition, upaswi kumpa mkono. Mimi nakwambia dunia hii akitoa ngoma nyingine Marioo, Mimi mnite.
Pale alipaka vitu, anapaka kwa ajili ya wasanii, kwa ajili ya nini?
Kwisha! Anapaka kwa sababu ya kuiba nyota za mtoto anayekutana naye. Nyota.
Ah, mbona kuna watu wana nyota.
Shehe.
Mwanasheria anaye.
Hivyo Mwambino anapaka vitu mkononi ndio. Kwani Mwambino anapaka vitu mkononi? Anapaka vitu mkononi kuchukua nyota za watu. Tena sipepesi.
Mwambino ni nani?
Ni Mwambino mjui? Jitafuteni mjue Mwambino ni nani.
Nakupigia
Anakaa tuharibia muziki wetu. Anakaa
Kama ulivyomsikia hapo Mwijaku kafunguka mengi sana mpaka kwenye masuala mazima ya ukimpa mkono tu umekwisha. Yaani mpaka waliokuwa wakimhoji wanamuuliza mwanasheria unaye au unakaa tu unaongea, kwa sababu unaweza ukawa unaongea alafu ikawa mtihani kwa upande wako wewe, au la ndo yale ambayo Diamond Platnumz kashazoea tu, wasemaji tu wanaongea basi, alimradi wachangamshe jiwe, kijiwe kichangamke basi. Lakini kwa upande wake Mwijaku ashai kumsifia mara kadhaa huyo huyo Mwambino anayemwita Mwambino, lakini pia tukiachana na hayo masuala mazima ya kumsifia, lakini hiyo ndio ilikuwa komenti yake kwa Marioo baada ya Marioo kuweza kutenda kitu kama hicho. Anasema kwamba alichotakiwa yeye ni kumpungia mkono tu na kuendelea na safari zake, hakutakiwa kwenda pale na kumpa mkono na nini. Na ngoma ya mwisho ambayo atakayotoa hit song ni Dunia tu. So ili Marioo aweze kumprove wrong Mwijaku anatakiwa atoe hit song nyingine, na hakika Marioo anaweza akatoa hit song nyingine, kwa sababu always on, ukiwa unatoa hit song basi utakuwa unajua kwamba mashabiki zako wanapenda nini na utaendelea kudondosha vitu. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe tuweze kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.